Mtende haki kwa kijana wetu Stanley Kenga Karisa.
Asante.
Asante sana.
Well done, asante. Bomani hoye. Kina mama hai. Kina mama hai. Vijana tialala. Wazee mpo? Naona kuna drone pale. Ile drone nataka tupeleke ujumbe kwa Ruto. Mko tayari? Bwana unanionea wewe mwana microphone. Hiyo ni picha. Ile ni picha ile. Ile ni picha ile. Nataka tuangalie picha tutumie Ruto. Tumwambie sisi huko ni one term. Harambee! Elekeza mikono harambee! Harambee! Wewe Ruto! Wewe Ruto! Asanteni. Amepata habari. Kumbe hapa huko vijana mko sawa. Leo hiki ni kikao chetu cha saba na nane. Kwanza nyinyi Bomani Similani, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu Waislamu, asalamu alaikum. Naona Waislamu hapa wengi, kama huyo mama ako hapa na wale wengine. Tumekuja tusemezane tena kwa tusipo na hata haraka. Tulianza jana Chakama, tukaja Garasha, tukatoka Garashi. Tukaja kumbe mnajua kwenu namna hii. Tukaja Garashi, tukakuja pale Marafa. Hata hapo Marafa tukakutana na kina Joho na gavana wenu. Lakini watu wakaja, tukakaa kikao kizuri. Kutoka pale tukaenda Adu. Kutoka Adu leo tumeanzia hapa Sabaki. Na tena tuko hapa Bomani. Je, mnatukaribisha? Mambo ni yale ambayo umesikia ndugu zangu akiwaelezea, lakini kuna viongozi wawili hawajatambulikana hapa. Kuna mmoja pale anaitwa Dr. Irene Kasalu, ni kiongozi kina mama kiongozi kina mama wa Kitui. Yule ndiye mama kama huyu Gacheri wa Kirinyaga. Kuna Gacheri anaitwa Irene Kasalu wa Kitui. Wamesoma sana hawa watoto hawa. Alafu kuna mheshimiwa mwingine hapa anaitwa Mheshimiwa Mawathe. Huyu ndiye atakuja pamoja na Mbui huyu na wale wengine watapokea mjumbe huyu bungeni, Mheshimiwa Mawathe. Na hata yule kina Irene na kina Gacheri watakuwa na ngojea. Ukiwa na Senate huko umeona yule shemeji yenu hapa. Jana alituambia mke wake ni mtamu. Huyo. Huyo jamaa ongeze, sio? Aongeze, anasema jiko tamu. Ay. Alafu tuko na hapa mzee ambaye ni daktari, mkienda Mombasa ako na hospitali sio ile ya Sha na Shi. Anaitwa Dr. Chamia. Anaongoza kikundi ya wazee wa Gema na wale wengine. Wazee wa Gema kwa hapa. Na kuna kijana hapa anaitwa Madhenge. Huyu alipeleka koti mahakama kutetea Riggy G. Anajulikana kila mahali upande wa Kirinyaga. Kuna kijana mwingine anamuita Kamau wa Mbio Gen Z. Umepunguza, umeregesha ionekane. Anaitwa Kamau Mbio Gen Z. Wale vitata, wale watu Ruto anasema wapigwe risasi miguu. Haya, kina mama sema uwi. Rais gani huyo anasema watoto wapigwe risasi miguu? Hebu fikiria. Kwa sababu risasi ukipiga mguu, mmoja anaitwa Rex Masai. Alipigwa risasi miguu akafa. Alikuwa ndio wa kwanza 2024 mwaka jana kuumizwa na kuzikwa kwa hasira kubwa sana. Alafu kuna wazee wengine, yule mrefu yule anatoka huko Nyali. Anaitwa Bensi, anaitwaje Washington. Wale wazee wengine inueni mikono hapa nyinyi wazee hapa. Kina Mandu, kina nani? Kwa hivyo mmepata wageni wengi. Lakini wasitoke hapa kwa sababu imesemekana nyinyi hamkuandaa chakula cha mchana. Wao watawaandalia. Ni namna hiyo. Mzee umesikia hiyo bwana?
Asante. Sasa tukiwa hapa Bomani Magarini, mimi kwanza sio mgeni Magarini. Mimi nilikuja kwa uchaguzi mdogo kama huu kumtetea aliyekuwa baadaye akawa mjumbe wenu Amason Kingi, akaja akawa gavana, sasa ni speaker wa Senate. Sasa mimi nilipigania wakati huo akachaguliwa. Kwa hivyo mimi nawafikiria sana wakaaji wa constituency ya maana ya Magarini. Hata wakati mmoja mbunge wenu nilikuwa naye bungeni, usiniulize niliingia huko lini, alikuwa anajulikana kama Katana Nzai. Nasikia aliaga juzi, sio? Mimi nilienda kwa hiyo bunge nikiwa umri kama huu wa Mheshimiwa Karisa Kenga. Kwa hivyo mkikuza vijana mnaweza kutengeneza viongozi wa kesho. Mimi niliundwa na watu kutoka huko Kitui kwa tangu 1985, nikawakuta kule. Nilikuwa pale na kina Katana Ngala na wale wengine. Kwa hivyo leo hii nikija naja kama mmoja wenu pamoja na viongozi wenzangu. Sawa. Aha, huyu mzee aelewa mambo mengi, lakini asiniharibie mkutano wangu. Aha, asije mimi nitasema yeye ndiye ataninunulia lunch sasa huyu. Naona kama mzee wa rika wewe. Aya. Asante. Basi ngoja tuelewane. Kwa kipindi ambacho kimesalia, tumekuja tuongee hata na Kenya tukiwa hapa. Mtatukubali? Mnatukubali? Ile nini yako irudi tena, tuambie, tutume habari kwa Kasongo mwenyewe. Tuseme hivi, anajigamba kwamba serikali ya Kenya Kwanza imeajiri walimu zaidi ya laki ngapi? 70. No, 7,000 is laki saba. 70,000. Anasema 70,000 wameajiri. Baadhi yao ni walimu kiasi cha 20,000 ambao waliajiriwa kama kiwango cha intern, na badala yao sasa wapatiwe kazi, wapatiwe confirmation kama permanent and pensionable, anataka kuwafuta kazi. Je, huyo ni kiongozi? Huyo ni kiongozi kweli? Wangapi anasema watoto wetu 20,000 Kenya nzima wapatiwe permanent employment? Kama na tunasema hiyo, tunasema waandikwe, ama masemaji? Wangapi anasema waandikwe? Waandikwe. Harambee, sema one time. Harambee. Asanteni. Because ni aibu kwa kiongozi kuandaa dunia nzima. Amesikia vile ako na umaarufu duniani nzima kama kiongozi mfisadi kushinda wote. Na vijana wetu wa Gen Z walifanya jambo la busara mwaka jana. Mimi na Raila ambaye amelala na alale vyema, ama unasemaje? Mimi na Raila karibu mimi ni uwawe 2023. Tukapigwa risasi, tukaenda mahali Raila akaambia Joe angalie, tukahesabu zaidi ya risasi 10 times attempts. Attempt ni nini kwa Kiswahili? Majaribio 10 ya risasi. Ile ilituokoa ni kwamba hiyo gari ilikuwa na ile iko na bulletproof, ukipiga inarudi. Right? Raila tukahesabu. Huyo Raila huyo tulimpumzisha juzi, na yeye walikuwa wakimuita mganga, walikuwa wakimuita mchawi. Sasa anaenda kule anasema baba, hata akampatia kiwango mpya, akapatiwa Ruto, akasema Raila huyu ambaye amelala sasa tumefanya people's president, anapatiwa mamlaka yale ya juu zaidi, commander chief of the Golden Heart, na mzee amelala. Je, hiyo ni haki kweli? Yaani unakubali wakati mtu amekufa kwamba alikushinda? Mimi na Raila nikiwa mgombea mwenza 2013 tukawashinda hawa wa Jubilee, na Ruto akiwemo. Hata wakati huo alikuwa na Uhuru, lakini yule alikuwa kali kabisa wa kushinda ni huyu Ruto. Tukamshinda, mwizi akaiba kura zetu.
Tukaenda kwa mahakama kama alivyofanya Kenga. Mahakama Kuu ikasema ingawaji mmeibiwa, lakini tukiangalia hatuna hata wakati wa kutoa uamuzi wa haki. Ikasema kwa Raila kumwambia sasa wamesema hivyo, hatukubaliani na wao, lakini tuna jukumu la kikatiba kama viongozi wa nchi kukubaliana na uamuzi huo. Tuseme ndio hatukubaliani uamuzi, lakini tunasalimu amri. 2013 tukaibiwa, tukakubali. 2017 tukarudi pale, mimi na Raila wangu. Tukawaangusha chini, tukawashinda. Tena hatukushinda. Tukarudi kwa mahakama. Wakati ule hakimu mkuu na timu yake wakasema hapa hakukuwa uchaguzi kama huu wa Magarini. Wewe keti tu mheshimiwa. Hakukuwa na uamuzi, hakukuwa na uchaguzi wa haki. Kwa hivyo muregeshe, murudi tena. Raila na mimi tukakubaliana, tukaangalia tukirudi pale pale hakuna uwanja wa kupiga kura, haujakamilika, haujakuwa sawasawa, ni kama tena kuwaudhi wananchi wa Kenya. Tukasema hakuna haja. Sasa wakati huo Raila, Uhuru na Ruto wakarudi kiwanjani wao peke yao. Idadi ya Wakenya waliotoka kupiga kura ilikuwa chini ya 20%. Uhuru akaangalia akaona huyu Ruto huyu ameniandaa, huyu kuna udanganyifu, wacha nimtafute Raila. Akamtafuta Raila, ndio akashikana mkono. Sasa huyu Ruto huyo ndio asema, mkisikiliza one of these comments, wakati mmoja Ruto alienda huko Homa Bay akasema sasa Raila atanisupport, akinisupport nitabaki tu na huyo Kalonzo. Anachekelea. Ruto akamjibu, Raila akamjibu wiki moja baadaye akasema, wewe Ruto, wewe huyu Kalonzo unamchezea huyu ni mbora kushinda wewe mara 20, mara 10 I think. Mara 10. Akasema hivyo. Na kwa hivyo akasema, akaongea mambo yake, kisha baadaye vijana wakafanya 2024 maandamano, wakauawa wengi. Alafu hapo baadaye Ruto akamtafuta tena Raila. Sasa Raila amepumzika. Tunaomba Mungu aweke roho yake vyema, sivyo? Wale tumesalia tuna jukumu la kuhakikisha Kenya hii inatawaliwa kikatiba, sio kimabavu, sio kupelekwa kwa njia ya wizi. Watoto hawana ajira. Makampuni mengi ambayo imeajiri viwanda hivi, watoto wameajiriwa na viwanda, wamehamia kwenda Tanzania, wengine wameenda Uganda, na watoto kulala hai, kulala hoi. Wamelala hoi, wamemaliza vyuo, wameenda wapi? Hawana kazi. Kwa hivyo kazi ambayo tuko nayo hapa, nyinyi watu wa Magarini, ndio tumekuja tuwasihi kwa roho safi. Tunajua mbunge wenu, hatuna ubaya na yeye, lakini ako na ukoo mbaya. Unajua unaweza kuwa na ukoo. Ukoo wake ni wakina Joho, ni kina Ruto huyo, Kasongo, hiyo ndio ukoo wa yule mjumbe wenu ambaye ilisemekana hakuibia Mheshimiwa Kenga, aliibia nyinyi watu wa Magarini. Kwa hivyo muangalie hiyo, kuna tofauti hapa. Kama kura zinapigwa kwa wingi na mtu fulani anaenda anaiba, anapatikana ni mwizi, sio Kenga ameibiwa peke yake, huyo ni kielelezo chenu. Wenye kuibiwa ni nyinyi. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo wangapi wanasema mtaregesha usawa wenu? Mregeshe. Yale yameibiwa na shetani inaregeshwa. Mmepatiwa wakati wa kuregesha. Kuregesha haki. Hata kama ni siku moja, watoto hawa ambao mnabeba, wengine wachanga hawa, watakuwa wakijua kina mama waliotuzaa waliregesha haki yetu. Kwa hivyo mna jukumu lenye uzito sana. Na ndio tukaja hapa leo tuambieni muamke, murauke Alhamisi ijayo mapema. Vijana mpo? Vijana mpo? Mtaondoka saa ngapi kwenda kujipanga? Saa ngapi? Saa 1? Saa 10? Mtakuwa mmechelewa, mtaibiwa tena. Lazima mtoke saa 6 midnight. Njokoro akilia hivi, vijana watoke. Na akina mama ambao wanabeba watoto watoke saa 11.
Wazee wa Kongo na wazee kama huyu, mtoke mfike kule saa 11:30, kituo kifunguliwa, mhakikishe kura zinapigwa, na msiwe tu mnakaa hivi hivi. Kuna hoteli ambayo imefunguliwa na hiyo tumesema hoteli hiyo kuleni, hiyo kioski imefunguliwa ya Kasongo kuleni. Akileta hapa 100 sema hiyo haitoshi, 2000 haitoshi. Juzi alikuwa Kitui anapatia watu 7,000 7,000. Watu wa Kiambu walienda wanapatiwa 10,000. Kwa hivyo hii ni wakati wa uchaguzi. Waambie Kalonzo amekuja hapa, zile pesa zote mumeibia wa Kenya. Hii ni wakati wa watu wa Magarini na sisi tuzionje hizo. Kwa hivyo akileta 1,000 mwambie balance iko. Balance ya shilingi 7,000. Amini sita ifike angalau ile ya Kitui tena namna hiyo. Lakini ile lunch kidogo ule jamaa huyu anasema Malala atawapatieni hiyo, mkubali kwa roho safi, sio? Lakini ya Ruto usikubali pesa kidogo. Anabeba mawaziri hawa kina Joho, kina Wandayi. Tena tulikuwa na hawa kwa Azimio la Umoja, wametoroka. Nikabaki mimi Kalonzo niokoe Kenya hii na wenzangu hawa. Huyu Eugene Wamalwa haogopi. Gachagua, Rigathi Gachagua harudi nyuma. Sasa hivi kura zikipigwa Kenya hakuna Kasongo. Mnaamini hiyo? Kwa wingi wa kura kutoka mlima, kutoka hata kwa Wajaluo. Juzi tukienda kule, hata nadhani Ruto alipatwa na kichaa kuona vile Wajaluo kumbe wamemtambua, kumbe walikuwa walea waonyesha machozi wewe ya mamba. Kwa hivyo basi wakati huu una umuhimu zaidi. Na sisi, mimi kama vijana wameamua watatoka mapema, mulinde hizo kura, hakikisheni zipigia kura, zinapigiwa hapa Bomani wapi? Yaitwaje? Bomani Primary. Mkipiga wakina mama wanaweza kwenda nyuma, lakini vijana mkae. Zikihesabiwa, wakati mmoja nilienda kusimamia uchaguzi Mozambique. Watu wa Mozambique na waheshimu sana. Kura inahesabiwa on behalf of the Commonwealth, inawekwa chini hapa. Huyu rais akona kura moja inaonyeshwa, inawekwa chini. Mwingine akona ingine amepata, iwe ni kenga kenga kenga, iwekwe chini, kenga kenga, kamoja katokee kakombe, alafu namna hiyo, si namna hiyo? Mpaka tukisikia Wakenya wanangojea musikie mimi, wasikie nyinyi watu wa Magarini kama mko wakombozi. Hii safari ni ukombozi wa nchi. Nyinyi ni wakombozi. Wangapi wakombozi? Ehe, nikisema harambee sema komboa Kenya. Harambee. Ni wakombozi na muwe na huo werevu. Tumekuja kwa hapa kivuli hiki. Hatuna haraka, tuelewane, tukubaliane na tuelewane. This is important. This is an act of patriotism ya kukomboa nchi yetu. Kwa hivyo Mungu awe nanyi, awapatie nguvu za uzalendo, nguvu za ushindi, kwamba Alhamisi mjumbe wenu atakuwa Stanley Karisa Kenga. Kuja hapa bwana Stanley, tumshike mkono. Kujeni hapa ndugu zetu hawa, tushikane mkono hapa. Tunawakabidhi mbunge ambaye sisi tutapendekeza kwa roho safi, na vile ameongea, hata yeye ni mnenaji. Naona mkimchagua huyu kijana, yule mzee alisema hata tumbo hakuna. Mimi nataka ikae hivyo, si namna hiyo? Uchaguzi ukija, nikija nipate amebadilika, nitaambia haya, imekula hiyo. Akae hivyo, lakini timamu ni sawa, akili ni timamu. Na hata huyu mkimchagua katika kumfukuza Kasongo Kenya hii, tutatembea na yeye Kenya nzima.